Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Unguja Ayubu Mohamed Mahmud amewataka wananchi wa mkoa huo kuendelea kuutunza na kuuenzi Muungano wa Tanzania uliodumu kwa miaka 59 tangu kuasisiwa kwake, ambao umebeba dhima na haiba kwa maendeleo ya Watanzania. Akizungumza mara baada ya kukamilisha matembezi ya kuadhimisha miaka 59 Muungano wa Tanzania katika mkoa wa Kaskazini Unguja, amesema muungano huo umeleta fursa nyingi katika nyanja za maendeleo ya kijamii na ya taifa kiujumla.
Tunaadhimisha kwa kufanya matembezi ya mshikamano ambayo yanaashiria kwanza, wana Kaskazini tuko pamoja; pili, tunafanya kazi kwa kushirikiana; tatu, tunamhakikishia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa tutaulinda, tutaudumisha na kuendeleza muungano wa Tanganyika na Zanzibar.
Naye mkuu wa wilaya ya Kaskazini A Sadifa Juma amewataka vijana katika mkoa huo kuhakikisha wanajitoa kwa hali na mali kuulinda muungano ili kustawisha amani na utulivu uliopo nchini.
Vijana wenzangu, tuendelee kuipigania nchi yetu kwa kuhakikisha amani ya taifa letu inaendelea kuimarika.
Baadhi ya vijana walioshiriki katika matembezi ya miaka 59 Muungano nao wameelezea hisia zao juu ya uwepo wa Muungano wa Tanzania.
Unatusaidia sisi wananchi kuwa pamoja kwa sote na kufanya mambo yetu kuwa ni wepesi hata kusaidiana katika hali tofauti, kwa sababu
Kama walianza wazee, sisi vijana kwa nini tusiendeleze? Ni jambo zuri, wakati walianza mababu, mabibi mpaka leo 59. Mimi nimekuja kuikuta tu na mimi bado naendelea kuienzi na kuitunza. Kwa hiyo na wenzangu kama wenzangu nawahamasisha waendelee kuienzi na kuipenda na kuitunza kama walivyotutunzia wenzetu mpaka kufika hapa, hawakuiacha mkono na sisi hatutaki kuiacha mkono.
Kwanza ni muungano mzuri, tunaendeleza umoja kati ya Watanganyika na Wazanzibari. Ni muungano mzuri tu, inaleta maendeleo katika nchi yetu ya Tanzania.
Miaka 59 ya Muungano wa Tanzania kwa mwaka huu wa 2023 imeadhimishwa katika kila mkoa kutokana na agizo la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kufanya shughuli mbalimbali za kijamii sambamba na kuzindua miradi ya maendeleo. Mtazamaji wa ZanTV TZ Online, toa maoni yako kuhusu video hii. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Amina Adam, ZanTV TZ Online, ni tunu yetu, elimika zaidi.
ZanTV TZ Online.